Uwajibikaji ndio kiini cha mafanikio katika jamii yoyote, na leo tumeshuhudia wenyewe hapa kuwa dini yetu ya Kiislamu imehimiza sana suala la uwajibikaji. Ndani yake kunapatikana ufanisi ambao hatima yake ni maendeleo katika jamii yetu. Suala hili limehimizwa katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia katika hadithi mashuhuri ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu anampenda mja akifanya jambo lake alifanye kwa ufanisi mzuri. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuwaomba ndugu zangu waumini sote kwa ujumla wetu tuwe na tabia hii ya uwajibikaji ili tuweze kupata ufanisi katika utekelezaji wa kazi zetu, na ndio hapo tunapopata maendeleo zaidi katika nchi yetu. Wakati tukielekea katika matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwaombe kwa mara nyingine wafanyabiashara wakubwa na wadogo kuwafanyia taafifu wananchi katika kuwauzia bidhaa mbalimbali. Mwezi wa Ramadhani unaokuja mbele yetu ni mwezi wa kuchuma thawabu na ujira, sio mwezi wa kuchuma faida za biashara. Hivyo ni wajibu wa jamii kufanyiana upole, huruma na kusaidiana katika mambo yote ya kheri ili tuweze kufaidika na fadhila za mwezi huu. Serikali kwa upande wake itajitahidi kuhakikisha bidhaa za vyakula zinapatikana nchini na zinaingia kwa wakati, sambamba na kufuatilia na kusimamia bei elekezi zilizotolewa na serikali ili kuwasaidia wananchi katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Risala zao, mahutuba zao, mawaidha yao ni amana kubwa sana kwa siku zijazo. Ni aitizama generation inayokuja, kizazi kinachokuja. Je, kitakuwa kama hiki kilikuwepo hapa upande wa kulia? Na mashaka makubwa. Sasa ili kunusuru kizazi hicho, mimi nadhani wakati umefika hutuba zao, nasaha zao, maelezo yao tuyaweke vizuri. Kule Baraza la Wawakilishi kuna utaratibu wa kuweka Hansard kule, yani mwakilishi akizungumza jambo lolote kuna kitu kina rekodi na baadaye hotuba yake anapewa. Ni vizuri basi hotuba kama hizi tuziweke vizuri, tuzirekodi vizuri, ili baadaye tuwapelekee kama zina mambo ya kurekebisha mawili matatu warekebishe, halafu baadaye tutayarishe kitabu maalum tunazikusanya hizi. Kongamano la mwaka huu, mwaka jana, mwaka juzi, tuna rekodi zake ili kizazi kinachokuja waje waone wamefanya nini wazee wetu na mashaka wetu. Nadhani itatusaidia sana, vinginevyo tutapoteza hazina hii.
Taasisi ya Zanzibar Welcoming Ramadhan Conference imezaliwa ndani ya taasisi ya Zanzibar Relief and Development Foundation ambayo kwa mwaka wa 10 sasa imekuwa ikishughulisha na huduma za kijamii mbalimbali kwa kuchimba visima maji safi na salama, visima ambavyo hadi sasa ni visima 46 kwa Unguja na Pemba, kusaidia watoto mayatima na wanaoishi katika mazingira magumu.